Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Bila shaka unaweza ukawa umesikia sana kuhusu majani ya mpera kuwa tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya, na licha ya kuwa tunda lake pia lina sifa ya kusababisha choo kigumu kwa walaji wake, lakini ni moja ya matunda yenye vitamini na madini ya kutosha kuusaidia mwili. Ndiyo, ni kweli majani ya mpera yamekuwa yakitumika kutibu matatizo mbalimbali ya kiafya na tafiti nyingi zimeshafanywa kuhusiana na majani hayo ya mpera. Nataka nikufahamishe kuwa majani haya ya mpera ni muhimu sana kwa watu wenye matatizo ya kukatika kwa nywele. Unafuga nywele zako lakini zinakatika katika tu bila sababu, basi majani ya mpera yanaweza yakawa ni utatuzi wa tatizo lako. Nianze kukueleza kwanza ni nini hasa kinayafanya majani ya mpera kuweza kutatua changamoto ya nywele kukatika. Kwanza, majani ya mpera yana virutubisho mbalimbali ambavyo husaidia kuondoa maumivu, kuzuia mizio ya aina mbalimbali, kuua vimelea mbalimbali visababishavyo magonjwa na kuondoa sumu mbalimbali mwilini. Hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu, kwa kuwa moja kati ya sababu zinazopelekea nywele kukatika kichwani ni kuwa na magonjwa kwenye ngozi ya kichwa kama vile watu wenye fangasi kichwani. Hivyo, kwa kutumia majani ya mpera yanaweza kuondoa magonjwa hayo kwa kuwa yana uwezo wa kuua vijidudu hivyo vya magonjwa na kuzifanya nywele zako zikue vizuri. Pili, majani ya mpera yana wingi wa vitamini B na C. Katika mchanganyiko wa vitamini B kuna molekuli inayoitwa biotin. Hii biotin ndio tafiti zinaonyesha ni msaada mkubwa sana kwa tatizo la kukatika kwa nywele. Vile vile vitamini C ni vitamini ambayo husaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini na sumu ambazo huweza kusababisha nywele kushindwa kukua vizuri. Mbali na hilo pia vitamini C hutoa msaada mkubwa kwa ukuaji wa nywele kwa kuwa vitamini C husaidia uzalishwaji wa collagen ambayo ni protini muhimu sana kwa ukuaji wa nywele. Tatu, majani haya ya mpera yana compound inayoitwa lycopene. Hii hupatikana pia kwenye matunda mbalimbali. Licha ya kuwa lycopene hii husaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini, pia husaidia kuimarisha mzunguko wa damu mwilini, na tafiti zikaonyesha kuwa na mzunguko mzuri wa damu hasa sehemu ya ngozi ya kichwa kunaimarisha ukuaji mzuri wa nywele. Mwisho ni kuelezee njia hizi mbili nyepesi za jinsi ya kutumia hayo majani ya mpera kutibu tatizo lako la kukatika kwa nywele. Njia ya kwanza ni kunywa chai ya majani ya mpera. Si tu kwa sababu nywele zipo kichwani ukawaza kujipaka tu kichwani. Njia hii inakusaidia kuondoa tatizo ambalo linaweza kuwa ndani ya mwili kama vile upungufu wa vitamini B na vitamini C ambavyo tumeona umuhimu wake. Chemsha maji kwanza kwenye sufuria yako, kisha weka majani ya mpera kwenye kikombe na umimine maji yako kupata chai. Unaweza kutumia sukari ama asali kutia ladha kwenye chai yako, kisha burudika na kinywaji chako. Njia ya pili, kulowanisha nywele zako na majani ya mpera. Kwa kutumia hatua ya kwanza ya kuandaa chai ya majani ya mpera, kabla hujaweka sukari, acha yapoe kuwa ya uvuguvugu na ujinyunyizie kichwani. Fanya hivyo angalau mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Cha kukumbuka hapa ni kwamba usichemshe majani ya mpera, bali chemsha maji kwanza kivyake, kisha uyamimine kwenye majani ya mpera na uyaache yakae kwa dakika 10 kupata mchanganyiko mzuri.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.